Yesu asifiwe sana. Ujumbe tulio nao una kichwa kinachosema vyote vinafanyika kwa neno la Mungu. Vyote vinafanyika kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na andiko letu la msingi ni lile linalopatikana katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 3. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza na ule mstari wa 3. Maneno ya Mungu yanasema vyote vilifanyika kwa huyo. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vyote vinafanyika kwa neno la Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa huyo neno. Na maandiko anasema ya kwamba pasipo neno hakuna chochote ambacho kilifanyika. Maana yake vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa neno. Maana yake kwenye maisha yetu vitu vinafanyika kupitia neno la Mungu. Kwenye familia zetu vitu vinafanyika kupitia neno la Mungu. Maana yake kwa neno vitu vinafanyika, kwa neno vitu vinakuwa, kwa neno vitu vinapatikana, vitu vinadhihirika, kwa neno vitu vinaonekana kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo pasipo neno hakuna chochote ambacho kilifanyika. Na kwenye maisha yetu ni lazima uelewe ya kwamba vitu vya kimungu vinafanyika kwenye maisha yetu kwa sababu ya neno. Neno ndilo linalofanya vitu viwe au vitu vifanyike. Bila neno hakuna ambacho kinaweza kikafanyika kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara, kwenye huduma. Vyote vinavyofanyika vinafanyika kwa neno la Mungu. Na tumeshaona mambo kama mawili au matatu. Natamani nirudie mambo machache tu kwa ajili ya kumsaidia yule ambaye hajapata nafasi ya kuyasikiliza. Kwa ufupi sana, mwanzo wa jambo lolote lile upo katika neno. Mwanzo wa kitu chochote kile upo katika neno. Mwanzo wa jambo jema upo katika neno jema. Mwanzo wa jambo baya upo katika neno baya. Maana jambo lolote lile lina mwanzo wake ambao ni neno. Ile unaliona jambo hujui kwamba limetokea wapi, inakupa tafsiri ya kujua kwamba kuna neno ambalo limetamkwa likasababisha hicho kitu kuwepo. Lakini tukaangalia kwamba neno hufanyika mwili. Neno hufanyika mwili. Na maandiko yanatuambia katika Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 14 ya kwamba naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake. Manake ni neno lakini alifanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake neno la Mungu linafanyika mwili, linafanyika mwili kwenye maisha yako. Tamani neno la Mungu lifanyike mwili kwenye familia yenu, tamani neno la Mungu lifanyike mwili kwenye ndoa, tamani neno la Mungu lifanyike mwili.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake neno linafanyika afya kwenye maisha ya kwako. Neno la Mungu linafanyika amani kwenye familia ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye Bwana ndiye mfalme wa amani, na tunaelewa neno la Mungu limembeba Mungu mwenyewe. Manake Mungu anapokuja kwako na neno lake, anaachilia neno la amani, na hilo neno la amani linafanyika mwili, unashangaa kunakuwa na amani. Linafanyika msamaha, unashangaa kunakuwa na msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo ambao kweli ni Wakristo, wanaingia kanisani, wanasali, wanatoa na sadaka, lakini neno halijafanyika mwili kwao. Na ndio maana unaona wanaingia kanisani lakini hawana msamaha. Wanasema kweli yote yamefanyika, lakini kwenye hili siwezi nikasamehe kabisa, siwezi nikasamehe kabisa. Lakini Biblia inasema ya kwamba wewe usiposamehe, na Baba yako aliye mbinguni hawezi kukusamehe wewe. Maana hilo neno la Bwana halijafanyika mwili kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, hivi neno la Mungu limefanyika mwili kwako? Limefanyika uhalisi kwako? Kwa sababu unaweza ukasema kwamba mimi Mkristo naingia kanisani, lakini kumbe neno la Kristo halijafanyika mwili kwenye maisha yako. Kuna Mkristo ni Mkristo wa kanisani, hana msamaha. Sema kweli wamenikosea sana, ila siwezi nikasamehe. Neno halijafanyika mwili. Neno likifanyika mwili, huyu mtu anasamehe. Neno likifanyika mwili, huyu mtu anapona. Neno likifanyika mwili, huyu mtu anavuka. Neno likifanyika mwili, huyu mtu anainuliwa. Neno la Mungu linafanyika mwili. Ni maombi yangu kwa Bwana, neno lifanyike mwili kwenye maisha yako. Neno lifanyike mwili kwenye familia yako, lifanyike mwili kwenye huduma yako, lifanyike mwili kwenye afya yako, lifanyike mwili kwenye ndoa yako. Kwa sababu neno likifanyika mwili, neno likifanyika mwili, cha kimungu kinadhihirika. Neno likifanyika mwili, cha kimungu kinaonekana. Tamani sana neno la Mungu lifanyike mwili kwenye maisha ya kwako. Na kama umelibeba neno la Mungu ndani ya moyo wako, unajua kuna saa unasema mbona kwangu haijawa? Nalijua neno tu hili ya kwamba yeye atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Umeokoka, unamwamini Yesu, umelibeba neno la Mungu ndani ya moyo wako, na unaona vitu havijatokea, unaona vitu havijawa. Wewe endelea kulibeba neno la Bwana, kwa kuwa Bwana hajawahi kumwacha mtu wake, kwa kuwa Bwana hajawahi kumtupa mtu wake. Na Yeremia 1:12 inasema ya kwamba analiangalia neno. Oh, kuna saa Mungu ataliangalia hilo neno uliloliweka ndani ya moyo wako, atakujilia na kukutendea sawa sawa na haja ya moyo wako, kwa kuwa umelitunza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Usiikane imani. Daudi akasema upige moyo konde, naam umgoje Bwana. Na mimi nakwambia umejitunza, umeliweka neno la Mungu ndani yako, endelea kulibeba neno la Mungu, kwa kuwa saa na wakati usiojua hilo neno litafanyika daraja, hilo neno litafanyika mtaji, maana neno hufanyika mwili, hufanyika mwili. Unajua kuna watu ambao anakuwa mvumilivu, anajitunza, anakuwa mvumilivu, lakini baada ya muda fulani anasema mbona miaka yenyewe inaenda tu, mbona siku zenyewe zinaenda tu, sijaona Mungu ameahidi kwamba atanibariki, sijaona baraka. Mimi nakwambia baraka za Mungu zipo. Kama una neno la Bwana, endelea kutembea kwenye hilo neno. Kuna saa hilo neno litafanyika mwili, kuna saa hilo neno litadhihirika katika mwili. Libebe tu hilo neno, libebe tu hilo neno. Unaelewa, Yusufu alikuwa na neno la kujitunza ndani yake. Biblia inasema hata wakati yule mke wa Potifa anamtaka akakataa, akasema hapana, hapana, siwezi nikafanya upumbavu wa namna hii. Kweli nilikuwa niko nyumbani wameniuza, ile kwamba Nyumbani sio sababu ya kumkana Mungu, sio sababu ya kulikana neno la Bwana. Kweli wameniuza, lakini neno la Bwana bado ninalo, ninaendelea kulishikilia, ninaendelea kulitunza, siwezi nikafanya upumbavu. Maandiko yanasema akapelekwa gerezani, amekuwa gerezani bado analo neno la Bwana. Unaweza ukaniuliza unajuaje? Maandiko anasema akapata neema machoni pa msimamizi wa gereza, lakini Biblia inasema si hivyo tu, aliendelea kutafsiri ndoto, aliendelea kutafsiri ndoto. Hakuogopa kwamba ndoto ndizo zilizoniponza mpaka leo nipo hapa, lakini bado aliendelea kutafsiri ndoto. Nazungumza na mtu jioni ya leo ambaye ndani yake anamlilia Mungu usiku kucha, anasema Bwana ameniacha, Bwana ameniacha. Hilo neno lililo ndani yako lisiondoke. Kama Bwana alivyomjilia Yusufu, ndivyo atakavyokujilia na wewe, ndivyo atakavyoijilia ndoa yako, ndivyo atakavyoijilia watoto wako, ndivyo atakavyoijilia biashara yako. Usiikane imani, usilikane neno la Bwana, liweke moyoni mwako, libebe moyoni mwako. Kweli watu wanakutenga, watu wanakukataa, lakini bado endelea kutembea na neno la Bwana, maana hilo ndiyo taa ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ndani yake hajabadilika, maana yake neno la Mungu halijambadilisha. Lakini neno la Mungu linambadilisha mtu, linabadilisha mazingira, linambadilisha mtu, linabadilisha mazingira. Mazingira yale yale ambayo wewe unayo, neno la Mungu likija kwenye maisha yako linabadilisha hayo mazingira. Hali hiyo hiyo ulio nayo, neno la Mungu likija kwenye maisha ya kwako linabadilisha uchumi wako, kwa kuwa neno linabadilisha, linabadilisha mazingira, linambadilisha na mtu, linabadilisha na tabia, linabadilisha na mwenendo, linabadilisha na muonekano. Ni wewe yule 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 ambaye watu wanakuwa wanakuona miaka yote, lakini kuna saa neno litabadilisha, watu wataanza kusema hivi, kweli huyu ndiye Rusi tuliyekuwa tunamjua? Lakini kumbe neno la Bwana linabadilisha, neno la Mungu linabadilisha, neno la Bwana linabarikiwa kwenye maisha ya mtu, likiingia kwenye maisha ya mtu linambadilisha huyo mtu, likiingia kwenye moyo wa mtu linambadilisha huyo mtu, likiingia kwenye eneo linabadilisha hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mtu yuko kanisani lakini tabia zake sio za kanisani, maana yake neno la Mungu haliko ndani yake, hata usisumbuke. Yaani ukiona mtu yuko kanisani, ni wa kanisani, lakini tabia na mwenendo wake havipatani na kanisa, maana yake neno la Mungu haliko ndani yake. Kwa sababu neno la Mungu likiingia ndani ya mtu linambadilisha, linabadilisha maisha yake, linabadilisha kila kitu kwenye maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo ukiona mtu yuko kanisani, na wakati mwingine ukijiona uko kanisani unasali, lakini ndani yako wewe mwenyewe unajijua kwamba hakuna kilichobadilika. Ulikuwa mzinzi kabla hujaja kanisani, bado uko kanisani wewe ni mzinzi. Maana yake neno la Mungu halijapita ndani yako, halimo ndani yako, halimo. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu likiingia ndani ya mtu linambadilisha. Hapo ndipo ambapo Paulo anasema ya kwamba utu wake wa kale unaondoka, anavaa utu upya, anapewa utu upya. Ile chachu ya kale inaondoka, anapokea chachu mpya. Ukiona mtu yuko kanisani bado ana chachu ya kale, bado ni mzinzi, bado ni mwasherati, bado ni mwongo, bado ni msengenyaji, maana yake ile chachu ya kale haijaondoka kwake. Kwa nini? Neno halijakaa moyoni mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana neno la Mungu likae ndani ya moyo wako ili neno la Mungu likubadilishe. Na jioni hii ya leo natamani nizungumze jambo hili moja, alafu tupate nafasi ya kwenda kuomba. Kwa wale wanaoandika, andika. Neno la Mungu linakupa hitaji lako. Neno la Mungu linakupa hitaji lako. Neno la Mungu linakupa hitaji lako. Neno la Mungu linakupa hitaji lako au kile unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka vitu vyake kwenye neno. Mungu ameweka vitu vyake kwenye neno lake. Yaani vile ambavyo Mungu alitaka vije kwenye maisha yetu kama wanadamu, aliviweka kwenye neno la kwake, ili kwamba tukivihitaji hivyo vitu tulitafute neno la kwake, tulisome, tuliamini, tulitafakari na kuliishi. Natamani kurudia hili jambo kwamba Mungu ameweka mahitaji yetu tunayoyahitaji hapa duniani kwenye neno lake kwa lengo la wazi kabisa ya kwamba saa tunapohitaji hilo hitaji tulipate kwenye maneno yake ambayo ni Biblia au maandiko matakatifu. Badala ya yeye Mungu kuendelea kubaki na mahitaji yetu mikononi mwake, akaamua kuyaweka kwenye neno lake, ili kwamba tunapohitaji kitu tukipate kwenye neno lake. Narudia tu vizuri ili mtu ulielewe hili jambo na likae moyoni mwako. Na ndio maana katika maandiko matakatifu, yani Biblia, haliko jambo linalohusu maisha ya mwanadamu ambalo halijawekwa katika maandiko matakatifu. Halipo. Kila kitu amekiweka kwenye neno lake. Maana yake tunapokihitaji tunatakiwa kuliendea neno lake, ili kupitia neno lake tupate kile tunachokihitaji. Nataka nizungumze na mtu ambaye labda unang'ang'ana kusema nataka kumuona Bwana, nataka kukusikia Bwana. Ngoja nikwambie hivi. Unajua ile hatua ya kwanza ya kumuona Bwana na kumsikia Bwana inaanzia kwenye neno. Usijisumbue kwamba nataka nikuone Bwana kama ulivyomtokea Ibrahim, kama ulivyomuonekania Ibrahim. Sawa, yameandikwa ili atusaidie sisi, lakini hatua ya kwanza ya kumuona Bwana na kumsikia Bwana ipo kwenye neno. Hauwezi ukamwona Bwana nje ya neno lake. Hauwezi ukamsikia Bwana nje ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye neno Na anachotafuta ya kwamba wewe uliamini neno. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu yumo kanisani lakini aliamini neno. Yaani yumo kanisani lakini haamini. Haliamini neno la Mungu, haliamini wala halikubali neno la Mungu. Na mwingine hataki hata kulisikia neno la Mungu. Kwani kanisani hawapo wale ambao mchungaji tu anasimama kuhubiri, wao ndo wanabanwa kwenda kule ofisi ndogo? Si wapo? Yaani hatamani kulisikia neno, hatamani wala hataki kulisikia neno, hataki. Lakini Mungu ameweka hivyo ili kwamba kila mtu atakayelisikia neno na kuliamini na kuliishi amuone Mungu moja kwa moja. Ili Mungu aonekane lazima ulisikie neno. Ili Mungu aonekane kwako lazima uliamini neno. Ili Mungu aonekane kwako lazima uliishi neno. Hizi ni hatua za muhimu. Bahati mbaya kwamba tuna Wakristo wengi ambao leo ni wasikiaji tu wa neno, hawatamani kuliamini wala hawataki. Lakini kuna wengine ambao wanaamini, hey, kweli hili ni neno la Mungu, ni neno la Mungu, lakini hawataki kuliishi. Hawatamani na wala hawataki kuliishi. Wanasema hey, kweli hilo ni neno la Mungu. Kwa hiyo kama ni neno la Mungu, manake ukiliamini, ukilisikia, ukaliamini na usiliishi, kuna vitu ambavyo hautaviona. Kwa nini? Lazima uliishi neno. Unalisikia, unaliamini, alafu unaliishi neno. Ukiliishi neno, ndipo saa ambapo Mungu anadhihirika kwenye maisha yako. Yaani watu najua sasa hivi wanakimbilia tu miujiza. Mimi sikukatalii kabisa, Mungu ni Mungu wa miujiza. Lakini mimi nakwambia hivi, Mungu anaweza kukutendea tu hata wewe. Atakutendeaje usipomwamini? Atakutendeaje usipoliweka neno kwenye vitendo? Usipoliishi neno, Mungu atafanya nini kwako? Hana cha kufanya kwako. Maanake lazima uliamini neno. Usiishie tu kwenye kuliamini, liweke kwenye matendo. Liishi neno. Liishi neno. Unasema tu uongo ni dhambi kweli. Naamini neno la Mungu. Kweli neno la Mungu, lakini bado unaendelea kudanganya. Hauliishi neno. Kweli hiki ni kibaya, lakini bado unaendelea kukiishi, maana yake hauliishi neno. Hebu nikusomee maandiko haya machache. Maandiko haya machache. Zaburi ya 138. Nisome mstari wa pili. Zaburi ya 138 mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi: nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Nachotamani hapo ukione hili neno, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Neno la Mungu kwa lugha nyingine linaitwa ahadi za Mungu. Na Biblia inasema, na neno la Mungu linasema kwamba yeye Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina la kwake. Yaani ahadi zake Mungu amezikuza, neno lake Mungu amelikuza kuliko jina lake. Maana yake kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu cha muhimu, cha thamani, kilicho bora kuliko vyote kwake, amezikuza ahadi zake, maneno yake ndiyo bora kuliko chochote kile. Kwa nini? Kwa sababu hayo ndiyo yaliyobeba vyote ambavyo mwanadamu anavihitaji. Yesu asifiwe. Okay. Nikusomee kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ile Ya kwanza mstari wa 8, haraka haraka hapa. Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 8, natamani nisome. Maandiko yanasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Nirudie hapa. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Joshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maneno yaliyo ndani yake yatafakari mchana na usiku, alafu uangalie sana yale mambo ambayo yamewekwa humo kwenye Torati, uyaangalie sana hayo, alafu upate kuyafanya hayo, ili uifanikishe njia yako, ili ufanikishe mipango yako, ili ufanikishe malengo yako. Yatafakari sana yale maneno, yatafakari sana hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anachotamani uone hapo kwamba kweli Mungu anataka Joshua afanikiwe, lakini anamwambia ili ufanikiwe, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kuna mtu anatafuta kufanikiwa, bidii inahitajika, lakini neno la Bwana ndilo linalofanikisha njia ya mtu. Kweli una huduma ndani yako, una vipawa ndani yako, lakini neno la Bwana ndilo linalofanikisha njia ya mtu, ndilo linalostawisha maisha ya mtu. Anamwambia Joshua. Kwa hiyo sawa na kumwambia Joshua, usisumbuke, najua unataka kufanikiwa kwenye mipango yako, lakini ili ufanikiwe, hebu wewe tu neno la ili lililomo kwenye Torati lisiondoke kwako, maneno na sheria za Mungu zisiondoke kwako. Anaposema sheria, maana yake neno la Mungu zisiondoke kwako. Leo Biblia inasema hivi kwenye Yeremia 1:12, analiangalia neno lake ili apate kulitenda. Anaangalia neno lake moyoni mwako, kwenye maisha yako, ili apate kulitenda. Sasa kwenye kipengele hiki natamani nisome andiko hili la mwisho, andiko hili la mwisho, alafu tukaombe. Some andiko hili la mwisho kwamba neno la Mungu limebeba baraka na linatoa baraka. Neno la Mungu limebeba baraka na linatoa baraka. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, utaanza na mstari wa kwanza mpaka wa 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, utaanza na mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Natamani nisome tu mistari michache hapa. Maandiko yanasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Mstari wa pili, na baraka hizi, twende vizuri sasa hapa, sababu natamani kuhubiri kidogo. Anazungumza na makutano, anawaambia hivi: mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii, mkayatunza yale ambayo Mungu anawaambia, alafu mkayafanya yale ambayo Mungu anawaambia, ndipo Mungu atakapowatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno tukuza maana yake ni kukuza au kuinua. Tuelewane tu vizuri. Nilikwambia tusilifanye neno la Mungu Kuwa gumu kiasi hicho, wala tusiufanye ujumbe wa Mungu kuwa mgumu kiasi hicho. Ni rahisi tu kwamba hawa watu wamelisikia neno la Mungu. Walipolisikia neno la Mungu wakatunza kile ambacho Mungu amewaambia, maana yake neno. Alafu wakafanya kwa bidii, wakafanya kile ambacho Mungu amewaambia. Biblia inasema ukifanya hivyo tu, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena, labda kuna mtu hajanielewa vizuri. Yaani hivyo tu kwamba amesikia sauti ya Bwana Mungu, baada ya kusikia akatunza lile neno alilopewa. Baada ya kutunza akaamua kulitekeleza kwa bidii. Biblia inasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Kutukuza ni kuinuliwa, kukuzwa, kukuzwa, kukuzwa ni kuinuliwa. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokuinua juu ya mataifa. Tuelewane, hii haitokani na maombi. Hii inatokana na neno na kuliishi neno. Yaani neno tu, umelisikia neno la Mungu, alafu unaamua kuliishi hilo neno la Mungu. Sasa nasema baada ya kuwa ametukuzwa, ameinuliwa, kwenye mstari wa pili ndo nasema na baraka hizi. Sasa elewa, baraka zinakuja kwa sababu kuna neno la Mungu ambalo huyu mtu analo. Sio analo tu, analiishi. Unajua kuna watu mnang'ang'ana sana kutafuta baraka. Mnatafuta baraka mahali ambapo baraka hazipo. Mnang'ang'ana sana, mnang'ang'ana mno kweli, lakini ng'ang'ana mahali penye baraka. Ng'ang'ana mahali penye baraka, na baraka Mungu ameziweka kwenye neno lake. Nimetangulia kuambia kabisa kwamba vyote Mungu ameviweka kwenye neno. Kwa hiyo baraka za Mungu zipo kwenye neno. Hawa watu wakati walipolisikia neno, wakaliishi neno, Mungu anasema na baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Mstari wa 4, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako. Mstari wa 5, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Mstari wa 6, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Mstari wa 7, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Hebu tuelewane tu hapo. Yaani haya yanatokea, sio huyu ni mwombaji. Tuelewane hivyo. Maana kuna mtu anasema yani kuna vitu vinatokea kwa waombaji, vinatokea kwa hawa ndugu wameliishi neno, wameliamini neno. Manake lile neno ndilo lililoachilia baraka, baraka za mjini na baraka za mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu jioni ya leo, neno la Bwana likiwa kwako, haijalishi uko wapi. Unaweza ukawa kijijini, lakini baraka zikaja. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno la Bwana juu yako. Unaweza ukawa kwenye ofisi ndogo ndogo, baraka za Mungu zinakuja hapo hapo. Hata kama kazi yako ni kutembeza nyanya, ninakwambia baraka za Mungu zinakuja hapo. Maandiko yanasema ukiwa mjini kuna baraka, ukiwa mashambani kuna baraka. Na mimi nazungumza na mtu ambaye anaishi na neno la Bwana, anatembea na neno la Bwana. Akiwa mjini anayafurahia maisha, akiwa kijijini anayafurahia maisha. Sasa kuna watu wana vyeo mpaka watu wengine wanachanganywa, jamani, sijui ni mkurugenzi, vyeo vimepangana pale, sijui nani nani, sijui ni mfadhili wa hapa, lakini bado hawana baraka, hawana furaha ya maisha, hawana amani ya maisha. Maana yake neno la baraka halipo kwao, halipo kwao. Lakini neno la baraka likija, Na hizo furaha na hizo nafasi zao, na furaha ya Bwana ndipo itakapotimilika. Niseme hivi, unalihitaji neno la Mungu. Location sio issue. Kwani Daudi alionekania wapi? Daudi alionekania polini kule anachunga kondoo. Waliotangulia mjini acha wakutangulie. Ukiona mtu amekutangulia mwambie tangulia, niko nyuma yako nakuja. Ukiona mtu amevuka ameenda, mwambie tangulia, niko nyuma yako nakuja. Ukiona rafiki zako wote wameolewa umebaki wewe, mwambie tangulieni nakuja, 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 nakuja. Kwa nini? Kwa sababu ninaye Bwana na yeye Bwana atanibariki nikiwa mjini, nikiwa na umri mkubwa, nikiwa na umri mdogo, madamu nina neno la Bwana, Bwana atanibariki, atanibariki. Kwa hiyo hizi baraka zote zinatamkwa kwa sababu kuna neno ambalo hawa watu wameliishi. Wanapoingia kuna baraka, wanapotoka kuna baraka, wanapoketi kuna baraka, wanaposimama kuna baraka. Lakini baraka nayoipenda ni hii ya kwamba Bwana atawafanya adui zako wapigwe. Yeye aliye na neno la Mungu, si unaelewa? Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kama neno liko ndani yako, wewe umelala, lile neno lililo ndani yako linaendelea kupigana kwa ajili yako. Wakija watu kukuangia, wanakuta upanga wa neno la Bwana unawafyeka, unawaondolea mbali. Unajua wewe hujajua tu, kuna watu wanakuja kukusukuma, wanakusukuma hivi, wanajikuta wameanguka wao, wanakusukuma hivi, wanajikuta wameanguka wao, wanakusukuma hivi, wanashangaa mbona jamaa haanguki, lakini kumbe ndani yako liko neno la Bwana. Kwa hilo neno wanajikwaa, wanaanguka. Kwa hilo neno wanajikwaa na kurudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ya neno la Bwana. Ngoja nikupe ushuhuda huu wakati naenda kumalizia. Kuna mpendwa mmoja alikuwa anaishi eneo fulani hivi. Ni mpendwa ambaye tulikuwa tunaabudu naye. Sasa pale alipokuwa anakaa, kuna mmoja alikuwa anamchezea usiku, anamchezea usiku, kwa lugha nyingine anamwangia. Walikuwa kama wawili kwenye hiyo nani, kwenye hiyo nyumba. Kwa nini wanamchukia mlokole? Hawampendi mlokole. Anajifanya anaenda kanisani, anajifanya naomba, anajifanya kila namna ya maneno alikuwa anayasema, lakini kusema kwao ni kwa namna ya ndani. Usibabaike mtu anapotabasamu nje, chungulia moyoni. Kuna mtu anaweza kana kuchekea hapa, lakini rohoni anakusagia meno, rohoni anakusagia meno. Usione mtu anakubusu ukafikiria kwamba anakupenda sana. Kuna mabusu mengine ni ya kukusaliti, ya unafiki kama ya Yuda. Usione mtu anakukumbatia ukasema huyu ananipenda sana, ananijali sana, lakini kumbe ndani inafukuta, huyu jamaa atakufa lini? Huyu jamaa ataondoka lini? Lakini kama Yehova Mungu aishivyo na neno lake liishivyo, hafi mtu kwa jina la Yesu Kristo. Hafi mtu kwa jina la Yesu Kristo. Wako ambao wanajifanya, unajua ndoa yako inani-inspire sana, wanaweka na kakiingereza, inani-inspire sana, yaani unavyoishi na mme wako na mke wako kwa kweli inavutia sana, so romantic wewe, lakini moyoni anakusagia meno. Oh, asage meno awezavyo kwa neno la Bwana, wewe utakuwa salama, wewe utakuwa salama. Wanamsifia sana, unajua wewe ni Mkristo, kwa hiyo unapenda ibada, lakini ukifika usiku wanamwinukia. Sasa wakimwinukia, wakipiga manyanga, wakipiga manyanga, wanaamka asubuhi wanaumwa. Alafu jamaa akiwa anadunda, kuna kucha asubuhi anaenda kazini. Anaenda kazini. Sema hapana, tulikosea, kuna kitu tulikosea. Wanapiga manyanga, piga manyanga, piga manyanga. Wanajua kwamba sasa tumemmaliza huyu, hata amka, hata kama akiamka atakuwa mgonjwa. Kwanza jamaa ndo anaamka anadunda kabisa. Vipi? Hawa jamaa miili inaumwa hatari, kila eneo linauma, mgongo, sijui ni itakuwa jana nani. Sasa lile zoezi limeenda na kwenda na kwenda mpaka mmoja akasema, mwisho tutakuja kufa. Maana kadiri wanavyoongeza nguvu ya kumpiga ndivyo ambavyo nguvu ya kuwarudia kuwadhuru wao inavyoongezeka. Kuna watu, sio wote, ukiwaangalia wengine nyuso zao hazielewekagi vizuri. Unajua wanamwaga ugonjwa wa ajabu ajabu.
Unaamka huko amevimba nini? Sema bwana sijajua. Nimeamka tu hivi hivi. Vingine sio hivi hivi, vingine ni vipigo. Unajua mtu anakuelezea ugonjwa, unakuwa na picha ya magonjwa mengine. Lakini ukisikia huu ugonjwa sasa, yaani unajua huu ubavu unauma. Ukiuma hivi unahama, unakuja unahamia, unashuka mpaka huko. Unajiuliza huu ugonjwa kama wa kawaida, mbona kama huko kwenye mazingira mazuri. Hawa jamaa wamepigwa, wamepigwa. Mwisho mmoja akamwambia, akamfuata akamwambia, unajua bwana, hebu tuambie mganga gani amekuzindika wewe? Akamfuata, hebu tuambie. Hamna, unajua sisi, mimi nawajua watu wengi. Sasa huyu hajashtuka tu kwamba mganga gani. Mwisho huyu jamaa anafungua kabisa, anamwambia, unajua bwana, wewe bwana hapa tumekushindwa. Kila tukija tunataka wewe uugue, tunashangaa huo ugonjwa unarudi. Tunataka upate ajali, si unaona fulani mguu umekatika. Ni kwa sababu hiyo mimi bwana haya mambo siyataki. Hebu niambie na mimi niende kwa mganga wako. Neno la Mungu halijawahi kupigana. Yeye achimbaye shimo kwa ajili yako atatumbukia ndani yake. Yeye ambaye anainua upanga kwa ajili yako, wanakusema vibaya wenyewe, alafu wenyewe wenyewe wanajifanya wanakufagilia, wanajifanya wanakusafisha. Wale wale wanaokuchafua ndio hao ambao wanarudi tena kukusafisha, kwamba unajua huyu ni mtu mwema sana na nini na nini. Bwana atakupigania na wewe unanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jioni ya leo liko neno la baraka. Nazungumza maneno haya kwa hatua ya mwisho kabisa. Liamini neno la Mungu. Unajua unaweza kuwa umo kanisani lakini hauliamini neno la Mungu. Unajua kwenye dunia hii leo watu wanaona kwamba Mungu wa Agano la Kale au Mungu wa Biblia na Mungu ambaye tunamwabudu ni vitu viwili tofauti. Hapana, ni Mungu yule yule. Lakini shida ni moja tu, ya kwamba watu wengi hawaliamini neno la Mungu. Watu wengi hawalikubali neno la Mungu. Watu wengi hawaliishi neno la Mungu. Kweli wanasali lakini hawaliishi neno la Mungu. Unatamani kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako? Liamini neno la Bwana. Unatamani kuziona baraka za Mungu kwenye afya yako? Liamini neno la Bwana. Unatamani kuona Mungu akikupigania? Liamini neno la Bwana. Maana neno la Bwana ndiyo Bwana mwenyewe.